Habari za asubuhi waandishi wa habari. Tumewaiteni leo tarehe 12 ya mwezi wa 3 mwaka 2021 ili kuzungumzia mambo makubwa matatu ambayo yapo na yataendelea kuwapo katika mkoa wetu. Jambo la kwanza, nimewaiteni kuwafahamisha na kuwajulisha kwamba tarehe 14 ya mwezi huu wa 3 tutakuwa na ugeni wa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu yetu Kassim Majaliwa, na atafanya ziara tarehe 14 na tarehe 15 katika mkoa wetu wa Mbeya. Kwa mantiki hiyo, naomba nitumie nafasi hii kuwaeleza na kuwafahamisha wananchi wote katika mkoa wetu wa Mbeya kwamba tutakuwa tuna kiongozi mkubwa ambaye kinafasi ni mtu wa tatu ukimtoa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anayefuata sasa ni Waziri Mkuu. Waziri Mkuu atatembelea miradi kadhaa katika halmashauri ya wilaya ya Mbarali na ambako ndiko ataanzia, na moja mradi atakaotembelea ni kuweka jiwe la msingi katika chuo cha VETA ambacho kimejengwa na kitaendelea kujengwa kwa zaidi ya bilioni 3, fedha ambazo zimetolewa na serikali ya awamu ya 5. Lakini vile vile atazindua mpango wa uwekezaji. Mpango wa uwekezaji katika mkoa wetu wa Mbeya ambayo tunasema kwa lugha zingine Mbeya Region Investment Guide. Atazindua kitabu hiki ambacho kinaonyesha, kinafafanua, kinaainisha, kinabainisha fursa za uwekezaji zilizopo katika mkoa wetu wa Mbeya. Na kwa hakika ni kwamba uwekezaji huu katika mkoa wetu wa Mbeya ama kijitabu hiki kimefafanua mambo makubwa sana ambayo yapo katika mkoa wetu wa Mbeya kwa kila halmashauri. Kwa maana halmashauri ya wilaya ya Chunya, halmashauri ya Busokelo, halmashauri ya Rungwe, halmashauri ya Kyela, halmashauri ya Mbeya DC, halmashauri ya Mbeya Jiji, halmashauri pamoja na ile halmashauri ya Mbarali, kote huko wameeleza vizuri ama tumefafanua vizuri fursa za uwekezaji. Kwa hiyo kitu ambacho pia Mheshimiwa Waziri Mkuu atakifanya ni kuzindua mwongozo wa uwekezaji katika mkoa wetu wa Mbeya, kazi ambayo itaruka mbashara kupitia TV. Lakini vile vile kazi nyingine ambayo ataifanya itakuwa ni kutembelea baadhi ya miradi ya wawekezaji binafsi. Kuna mashamba ya mpunga kwa kuangalia modo ya uwekezaji wa mpunga, na tutaangalia vile vile mashine mbalimbali ama uwekezaji uliofanywa katika viwanda vya kuongeza thamani ya zao la mpunga. Kwa hiyo hii ni ratiba ndogo sana kwa tarehe 14 baada ya kufika. Lakini vile vile ni kwamba atazindua jengo la mama na mtoto pale halmashauri ya Rungwe pale mjini Tukuyu katika hospitali ya Makandana, jengo ambalo limejengwa kwa milioni 481. Jengo ambalo ilikuwa ni ahadi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipofika katika ziara, na kwamba jengo hilo sasa tulikwisha likamilisha kwa shilingi milioni 481 na sasa limekwisha anza kufanya kazi. Lakini vile vile atakwenda moja kwa moja mpaka kule Kyela, ambako kule Kyela atakwenda kuzindua kufanya kazi kubwa mbili. Kazi ya kwanza itakuwa ni kutembelea mradi mkubwa wa kituo cha pamoja cha forodha ambacho kinajengwa, tunasema one stop border post, ambacho kwa ujumla kwa fedha zote tatu kitajengwa kwa si chini ya bilioni 26. Lakini mpaka sasa ninapozungumza fedha ya kwanza itakuwa si chini ya bilioni 13, lakini hivi ninapozungumza tayari serikali imekwishaleta zaidi ya bilioni 7 na tayari ujenzi umekwisha endelea katika kile kituo cha pamoja cha forodha ambacho kitasaidia sana sasa kulinki uchumi wa nchi ya Malawi pamoja na nchi ya Tanzania. Mtafahamu kwamba Mbeya is a gateway to SADC countries kama vile Malawi na nchi zinginezo nyingi. Lakini vile vile atatembelea shule ya sekondari Kifunda ambayo tumeichukua hii shule hii kama modo ya kuweza kujenga mabweni yatakayosaidia wasichana. Tumesema katika mkoa wetu wa Mbeya hatutaki dada hata mmoja aharibikiwe. Kwa hiyo vile vile ni kwamba atazindua mabweni haya, atazindua ukumbi mdogo wa chakula kwa wanafunzi hawa, na baada ya hapo sasa tutaanza kuhamasisha katika mkoa wote kuhakikisha kwamba tunakuwa na modo nzuri ya ujenzi wa mabweni katika shule zote, ili wasichana mabinti hawa wa chini ya miaka 20 hawa waweze kuwa katika mahosteli yao.